We wadau, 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 mbona mniambii maneno? Hey, hey, hey. Anyway, hello guys, thank you so much for joining, thank you for clicking, thank you for everything guys. My returning subscriber, I appreciate you, I love you. My new subscriber, feel free, feel appreciated. Thank you so much for joining Udaku 101. I love and appreciate all of you. Thank you so much guys. Hey guys, mbona mniambii maneno? Mambo imechemka, kumbe mambo ilichemka huko na nyinyi hamniambii. Hey, we sasa you guys mnajua vizuri Obinna hivi recently ameleta mtoto mwingine. Si mnajua maneno? Na kando na kuleta mtoto mwingine, hebu nataka clip hapo hivyo katikati muone. Alafu mtapia nyinyi mtaniambia. Kai. We. Sasa sisi tulikuwa tunajua watoto wa Obinna ni wangapi? Watoto wanne, si ndio? Watoto wanne tu, which is Liron firstborn ako na mama yake, Brazo ama sijui Brianna ako na mama yake, alafu na Ada na nani wako na mama yao wawili, mama yao ni Mkamba wawili. Alafu you guys mnakumbukanga kuna siku Ada pia huyu ako katoto katoka Ada kalimwambianga ati asilete watoto wengine. Ada ni third born, alimwambianga asilete watoto wengine, wamechoka. Kuna siku aliletanga watoto wengine hapo hivyo, akasema kwa kamera tu ati dad usilete watoto wengine. Sijui kama you guys kama unafuatilianga Obinna utajua, utaelewa kitu inakwambia. Babake akamwambia asiseme hivyo tena siku nyingine. Hiyo blessing yenye uko nayo ni Mungu ndiye amewapatia. Sasa sisi tukaza, kuna siku Obinna akaulizwa maswali kwa Instagram yake na watu. Unajua guys, lazima ni explain hapa mbele so that some of you mwelewe. Unajua kuna wengine wameingia leo kwa hii channel, kuna wengine wameingia leo kwa YouTube after a long time, walikuwa na shughuli zao. So kuna siku Obinna ameweka Q&A kwa Instagram yake akisema tu fans wamuulize maswali. Sasa fans nao ni nani? Fans wakamuuliza kama anataka kuwa na mtoto mwingine, akasema anataka kuwa na mtoto mwingine, akasema yes, akaonyesha picha ya mtoto hapo. So sisi hatukujuanga kama ni ukweli. Some of us sisi tulikuwa tunajua ni jokes. Kama you know, because we know Obinna is a comedian. Obinna can talk anything. Obinna anafanya anything as long as ucheke, because he is a comedian. We know that. Sasa kumbe ni kweli kuna mtoto mwingine na sisi hatukuwa tunajua. Alafu recently mlisikianga alikosananga na nani? Huyo mama Mkamba alikosananga na huyo mama Mkamba mwenye alimwibianga 1.9 million kwa nini? Kwa akaunti yake. Si mnakumbuka? Mwenye alienda paka na gari yake ingine pale Baingi, sijui elfu, sijui milioni ngapi alienda na gari yake. Sijui ni Prado ama sijui ni Land Cruiser, hata sijui alienda na gari gani, but alienda na gari yake. Sasa kumbe historia ya mtoto kumbe ni ukweli. Hey! Sasa mambo ndio hii. Wacha sasa niwaelezee. Sasa kumbe Obinna venye aliintroduce, sasa unajua kuna ile kuambia watoto wako, mimi nataka nilete mgeni. Sasa mimi nakwambia hapo ndo mambo ilichemukia. Guys, msi mnajuanga watoto wa Obinna venye wanajuanga kuongea. Si unajua vile wanaongeanga. Aya. Aka introduce watoto, akaambia mtoto wake, akaambia nani Aliro na Brianna, jua mara mingi wao wanakuanga na hapo sana sana, au wengine au wawili wanaenda sana sana kwa mama yao. Akawauliza, what if saizi nikiza kuwa na mtoto mwingine? Sasa unajua sasa ni njia moja ya kutaka kuleta watoto waelezee, yani kwa nini mind yao, kuchanganya mind yao, yani uone wanza react aje. Brianna na Lilo nakwambia ina shida dad, wewe kama kuna mtoto mwingine ina shida, wewe mlete tu, mlete tu. So Brani, Ada na nani walikuwa wameenda kwa mama yao. So mimi alikuja tena Obinna pia akawaambia, Brianna, nani Ada na Lola, tuko na mnaje nikitapata mtoto mwingine saizi. He, Brianna anasema nani aliact, anaitwa nani, Ada aliact. Akasema dada hapana, usijaribu kuleta mtoto mwingine, Lola ndio last born. Sijui akaongea tu vitu zile, unajua watoto wadogo wenye wanaongeanga na wenye wanakuwa free na baba yao. Sasa mtoto akajiexpress, akaongea vitu mingi, akaongea vitu mingi, hata Obinna mwenyewe alishtuka. Haya. Sasa after that, so after that, after kuelezea watoto wake sawa, walikuwa ile transition, hao wawili wakubwa wakatamani kujua ni mtoto mgani baba yao anasema. So baba yao after siku kadhaa, baba yao akafanya nini? Akaonyesha picha ya mtoto. Hiyo ni kama leo. The following day kumbe msichana alikuwa amekuja, lakini alikuwa si niwaambie msichana aishi Kenya, ni msichana mwenye anaishi sijui Dubai ama anaishi wapi, alikuwa anafanya biashara huko Dubai.
Huko ndo makao yake, but kwao ni, but ni Mkenya, si msichana wa but anaishi Dubai, huko ndo makao yake. Sasa walikutana na Obinna hizo tuseme tu guys, pilika pilika za Obinna hapa na pale, wakakutana bahati mbaya wakanini na akapata mimba bahati mbaya hivyo hivyo tu, na mambo ikakuwa venye ikakuwa. So venye huyu msichana alikuja, sio wakaonyeshana picha na kila kitu venye mambo ilikuwa. After that sasa si msichana sasa sasa the following day akuje sasa kwa nyumba watu wa msichana wamuone. Hey, hapo sasa unasikianga drama iliamkia, drama ilichemkia hapo. Watu wake akamwambia sasa daddy, sema huyu ndo mom. Baba yao akamwambia sasa huyu ndo kama mama yenu, huyu ndo atakuwa sana anawapikia, anafanyia kila kitu mama yenu, lakini sasa pia si mko na auntie, mkitaka kitu unaambia auntie na pia mnamwambia yeye. Mimi kama siko, mkitaka anything mtakuwa mnamwambia yeye, anawapatia. Hey, mambo iliwaka kwa nyumba, nakwambia Ada aligombana. Unaona Ada huyo mtoto wa huyo mtoto wake that born, huyo mtoto wake huyo mwenye alisemanga asilete mtoto mwingine kwa family, aligombana, akakasirika, akashout, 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 akakasirika, akija akalia. Haya, sasa hao wengine wana shida, hata Lola ananga shida. Lola mimi anafuatanga vile nani anafanyanga, venye Ada anafanyanga. Ada akipiga makelele pia atapiga ajikasirishe. Lakini hao wengine wakubwa wao wananga shida, sio ni wakubwa, I think wanaelewa. I think mind zao ni zimeanza kujua. Wanajua baba anafaa kuwa na mtu. Hata si hata kuna siku mtoto wake anamwambianga, huyu nani anamwambianga, anaitwa nani, huyu mtoto wake huyu mkubwa, sasa anamwambianga dad, unafaa upate mtu saizi umekuwa mkubwa, umezeeka dad, utazeeka bila bibi. Unasikianga huyu mtoto wake mkubwa akimuelezea kwa ma videos mara mingi sana, muelezanga guys, kama unafuatilia Obinna utakuwa unaelewa kitu anakuambia. Kile kile umfuatiliangi hawezi nini, hawezi elewa kitu yenye ninasema. So hakuelewa, akaona tu ina shida. Si mtoto aka huyu msichana akakuja na kuna mtoto wake wakalialia hapo, mambo ikakuwa sawa, wakaendelea kukaa tu vizuri. Sasa vituko sasa ni hao watoto wadogo, ni hao watoto wake sasa ndio venye wanakuanga. Ada akakasirika akasema pere arudishwe kwa mama yake, sio alikuwa amekuja akasema arudishwe kwa mama yake, wakapigia mama yao simu, mama yao akakujia. Unajua mama yao anakujianga, mama yao akakujia, wakaenda kwa mama yao wakakaa. Sasa ndio sawa, wakaenda kwa mama yao ndio sawa, karudi. Unaona ile siku yenye ile video ya maandamano wakiexplain sasa ndio walikuwa sasa wamekuja hiyo wakati sasa walikuwa wametoka sasa kama kwa mama yao, sasa wamekaa hasira imeisha, sasa wamerudi sasa kwa baba yao, sasa ukaenda experience story ya maandamano. But mimi I'm so happy at least we ame introduce hiyo bibi kwa family, kwa watoto wake. At least sasa watoto wake wamejua, hata kama watakasirika, watapiga manduru, but at the end of the day they have to know we have another, we have to, tuko na msichana, tuko na mtoto mwingine wetu mwenye baba yetu anatuoneshanga, alipata na mama mwingine. In case of anything watajua tu, yani umeelewa. Sasa saizi kwa saizi ndio msichana ako kwake kwa saizi vitu tunaongea na nyinyi, sasa ndio msichana mwenye sasa ndio mwenye bibi mwenye sasa tuseme kama ni bibi yake sasa, ndio msichana wake mwenye anaishi na yeye sasa kwa saa hii kama bibi yake, juu haja officialize, but ameambia tu familia yake, watoto wake na mfanyakazi wake mwenye ako naye kwa nyumba, but hajakuja kuambia umma niko na bibi, yani as in sasa kama fans na si mnaelewa nikisema umma, mnaelewa guys, mnaelewa nikisema yani hajaambia fans wake niko na bibi sasa, niko na mtoto, zile nyashi zenyu mwache kutuma, bado hata hajaannounce wale mama nyashi, wale mama nyashi wanajua wanapiga piga tuna shock juu kwa wanaona mambo inaendaendaje huku kidogo, mara huyu mara kidogo mtoto ameletwa, mara kidogo ni yani mambo imechange haraka hadi watu wa nyashi wanashangaa. Na huyu msichana hata haikuwa akuja saizi, huyu msichana alikuwa kuja kwao, kutembea kwao, kutembea kwa mama yake, na akuwe introduce kwa alete mtoto asalimie Obinna, na akuwe introduce kwa familia ya kina Obinna, juu familia ya kina Obinna wako na wako wanamjua. So saizi wanapanga kwenda kwa kina Obinna mashamba, kwa mashamba yao, waone mama yake na aone ashakutana na huyo brother ya nani huyo, sijui anaitwa Esili ama ni Wesley, hiyo jina yake sielewangi, tajua hapo chini, mtaniambia hapo chini anaitwa sijui Wesley ama ni Esili, mtaniambia. Sasa ameshakutana na huyo Esili, ameshaongea kila kitu iko sasa. Sasa bado tu baba yake, mama yake ndio sister yake, huyo mwingine anaitwa Brenda. Bas. Hivyo sasa ndio venye iko guys, nimekuja kwa update. Msikuje kunitukana hapo juu mimi ni mtu wa updates tu. Mimi nafanya analysis zangu, nakuja na wadropia hapa. So thank you so much for the love, thank you for the support, blessings to you. Kindly if you haven't subscribed, you subscribe jamani. Subscribe. It's free darling. Subscribe and give this video a like. Unaweza like video alafu if you can share me out, share me out if you can. Yaani at least una share na wengine, unaambia wengine kuna huyu msichana hapa ametokelezea ni chipukizi, msupport. Yes guys, thank you so much for the love and appreciate all of you. Blessing guys, barikiweni sana.
Na mjichunge guys, mjichunge na familia zenu, mjichunge, nawapenda sana. Yeah,